Na nilianza kazi hii mwaka 2002 kwa ajili ya kuimarisha mazingira yetu hapa Kaptama. So ndio unaona nimeshikilia nafasi hii kabisa katika sehemu hii ya Kaptama, na sana sana tunashughulika na miti za kienyeji peke yake, sio exotic, ni indigenous na matunda tu ndio tunashughulika nazo. Na leo hii tumekuwa kazi ya upanzi kule msituni hii Kaboyo Forest. Leo hii tumekuwa tukishirikiana na ITF. ITF kwa urefu ni International Tree Foundation, ambao wametusaidia ili tuweze kupanda miti katika msitu yetu hii na haswa rebellion areas kando kando za mito ili kuweza kutunza maji yetu. So leo hii tumepanda miti 5,000 na mvua ikatuzuia, na tutaendelesha kupanda miti hii hadi tufikishe 24,000. Katika wodi ya Kaptama nasimamia huu mradi na mradi pia nyingine ya KELCOP. KELCOP ni Kenya Livestock Commercialization Project ambayo inafanya 5 value chains. Moja ikiwa ni kuku, kondoo, mbuzi wa nyama, mbuzi wa maziwa na nyuki. Hadi wakati huu tumeweza kupeana mizinga 160 kwa vikundi 7 na pia tumeweza kupeana kondoo kwa vikundi 7. Vile vile tumeweza kupanda miche ya miti za kienyeji na agroforestry na pia hizi miti za kulisha mifugo zetu kama hii kaliandra hapa ni chakula ya kondoo, mbuzi na ng'ombe. Kwa hivyo na si wakulima waje waweze kuchukua hizi seedlings waweze kupanda kwa minajili ya kufuga kondoo na mbuzi na ng'ombe wao. Ningependa serikali iweze kutusaidia, inisaidie ili niweze kupanua hii nursery, nipate miti za kienyeji ya kupanda, maana miti inahitajika kwa wingi haswa katika mito zetu hizi, na sana sana serikali ikitusaidia kununua miche ambayo tumeweza kuweka kwa nursery itatusaidia pia kuendelesha kununua mbegu na polythene tubes za kuweza kuweka miti ndani. Tunahimiza serikali waanze pamoja na sisi wenye tunafanya kazi karibu na msitu na community, wasiweze kutoa miti nje ya wodi ya Kaptama. Miti zote zichukuliwe zikishaisha ndiposa tuweze kwenda katika ward nyingine ama sub county nyingine. Hivyo ndio ninasi serikali, na sana sana kwa sababu tunahitaji livelihood, tunahitaji serikali wangeweza kutusupport kwa mambo na fruit trees kama avocado, waweze kutrain wakulima jinsi ya kufanya crafting na kupata hizo science, waweze kusaidia katika sehemu hiyo, ili na hata tuweze kuuza miche zetu kwa wakulima wetu kwa bei nafuu. Tutakuwa tunainua jamii yetu.